Sasa tupo fainali, tunamsubiri
Tunamsubiri mai wetu.
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC, sasa twakusubiria kombe la CRDB. JKT wametii, wamesarenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa, kuroga wao wameroga na bado tumewagonga.
Timu ya Yanga imetinga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB baada ya kuifunga JKT Tanzania mabao 2-2 katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mabao ya Yanga yamefungwa na Prince Dube na Mudathir Yahya, ambapo kwa sasa Yanga inasubiri mshindi wa mchezo kati ya Simba na Singida Black Stars. Baada ya mchezo huo, baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa na maoni mbalimbali, kikubwa wakizungumzia kukutana kwao na timu ya Simba baada ya mchezo unaowasubiria.
Nimepaza sauti, Mzize kanisikia, kaenda kachomoa, anachomoa tu, tunaweka chuma ya kwanza. Roho Mtakatifu aliniongoza akaniambia kuna kitu kilikuwepo na Mzize kakichomoa.
Wakati ulikuwa juu kabisa.
Tumeshuhudia kamba, tulifanya attempt zaidi ya 13, lakini hata moja hakuna ambayo tumefanikiwa. Badala ya kukichomoa tu tumefanikiwa. Maana yake ni nini? Young Africans huwezi kupambana nayo ndani ya kiwanja. Dakika 90 tuna uwezo mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna quality kubwa. Ili ushindane na Yanga lazima upambane nje ya uwanja kama walivyofanya JKT wakitushirikiana na ndugu zao Makolo, lakini mwisho wa siku tumewaonyesha kwamba sisi ni kina nani. Tumegundua walioyafanya, tumeadili nayo, tumeachomoa na tumewapiga. Na kusomea message.
Mtaalamu au Baraka.
Na kusomea message. Mwambie mchezaji yoyote hapo uwanjani, golikipa wakati anafunga viatu kafukia dawa kwenye goli. Sisi tumeona kwenye TV, la sivyo tutafungwa. Nikamwambia haina shida, mmemfikishia mtu sahihi, mtu ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya Young Africans na bila kumwogopa yoyote, ila anaheshimu mamlaka na serikali tu.
Uwanjani, lakini sisi bado tuko pale pale, kwanza hatuchezi, lakini tunamsubiri na mwali wetu apite. Wakati mtu hajapiga hata ana hata shuti moja on target, kwa hiyo hana jambo yani, ina maana hicho kitu hana jambo yani, on target hata moja hajapata jana. Sasa basi unamuogopea mtu huyo kwa ajili gani? Kwa hiyo sisi kama Young Africa tunasubiri tu mwali wetu aingie na yeye fainali. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfunge Singida, tena asimfunge goli moja, amfunge nyingi kama anaweza, ili aingie. Asipoingia tutasononeka, tutaumia. Yani katika vitu tunaweza tukaimba ni hili limetuliza sana.
Mauzauza yapo yamejitokeza, kama vile unaona nini, golikipa kajaribu kuweka kizizi na yule namba 31 yule, lakini tumeangamua connection nyingi, umeona bana, tukatumeka kimoja kawaida, alafu hii timu kubwa, umeona bana, kama kauli mbiu yetu tunavyosema tucheze timu kubwa, tunawakilisha ujumbe kwamba hata kama wangecheza sisi tungewatusua tu.
Watu wameona sasa vita vya mdomo vya uwanjani hawawezi, wameanza kuja na irizi uwanjani. Hii timu ambayo imeweka irizi uwanjani, kama ndo Yanga tungewekea irizi uwanjani, yule sio wao ambaye anashika nafasi ya usemaji, kwa sababu Masau Bwire yuko tu pale kama kivuli, angeongea Instagram angechapishwa machapisho 90,000, lakini ulozi ndio unafanya timu yake. Kikubwa tumeshinda, tumeenda fainali kama tulivyowaambia. Only option ya kukutana na mai wetu ni fainali. Tunajua anaweza akatukimbia, lakini tunamwambiaje? Singida ni mpinzani mdogo kwake, ashinde dhidi ya Singida. Sio anasema sisi tunamuogopa kumkaba Mpanzu, tunawakaribisha wao, tunamkaribisha Mpanzu fainali. Wajasema ni wapi, lakini nasikia ni Mwanza.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.